Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 mwezi wa 5, wiki moja baadaye, Constantine Stavropoulos, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa, akaandika telex kwa serikali ya Tanzania akisema, tutumieni nakala mbili za hati ya makubaliano ya muungano ili tuisajili kwa mujibu wa ibara ya 102 ya United Nations Charter. Maana yake ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania iliposema kwamba tumewaleteni, hawakupeleka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ushahidi kwamba Umoja wa Mataifa haujawahi kupelekewa hati ya muungano umepatikana mwaka 2009 na umepatikana tarehe 25 Machi wakati afisa wa habari za kisheria wa kitengo cha mikataba ya kimataifa wa Umoja wa Mataifa, wa ofisi inayoshughulikia masuala ya kisheria ya Umoja wa Mataifa, Bwana Andrei Kolomoets, alipomwandikia mtafiti mmoja aliyeandika kitabu hiki kwamba alimwandikia akamwambia maneno yafuatayo: hakuna ushahidi wowote kwamba hati ya makubaliano ya muungano ilisajiliwa kwenye sekretariat ya Umoja wa Mataifa. Kama ingesajiliwa kungelikuwa na hati ya usajili iliyoambatanishwa. Nimeangalia, hakuna kitu kama hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati ya makubaliano ya muungano haipo Umoja wa Mataifa na haipo Tanzania. Na ushahidi kwamba haipo Tanzania ni huu ufuatao. Mwaka 2005 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilishtakiwa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na mwanasheria mkuu wa Zanzibar akaambiwa leta hati ya makubaliano ya muungano yenye saini ya Nyerere na Karume. Maneno